Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mkubwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa mzunguko wa tatu, na hapa ilikuwa ni kati ya timu ya wananchi, timu ya Young African dhidi ya Namungo. Wana Rwanda jana wamemenyana vikali dhidi ya wananchi. Yes, naweza kusema hivyo. Zilikuwa ni dakika 90 za moto kweli kweli, baada ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza katika milingoti yote mitatu hakuna lango lolote ambalo liliruhusu goli. Sio kwa Didi Diala Dijigui, mlinda mlango wa timu ya Yanga, wala kwa Dida Munish, goalkeeper wa Namungo. Dakika 45 zilikuwa za moto kweli kweli, ukitazama kwa namna timu zote mbili kwa jinsi walivyokuwa wanacheza na kuhangaikia matokeo ya timu zao. Lakini katika dakika 45 za kipindi cha pili, baada ya Namungo kupoteza muda na zile dakika tatu za mwisho, yani zinaitwa dakika za lala salama, mambo na story ikawa tofauti. Kilio kikarudi kwa upande wa Namungo ambao walihitaji walau kupata pointi moja katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo timu ya Young African wanautumia kama uwanja nyumbani. Mara baada ya mchezaji wa timu ya Young African ambaye alitokea katika benchi, hapa namtaja Mudathir Yahya Abbas, kuwapatia Yanga bao katika dakika za lala salama, ambao liliwawezesha Yanga kutinga zaidi katika msimamo namba 1 ligi kuu ya NBC Tanzania, na wakiwa wamefikisha idadi ya mabao 11 pamoja na pointi 9. Lakini katika mchezo huu ambapo Yanga jana umepata ushindi katika dakika za lala salama, yapo matukio mbalimbali ambayo yamejadiliwa zaidi na kipyenga cha mwisho yaliyotokea katika mchezo wa jana. Tutaomba tukupitishe baadhi ya comments za wadau na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kwenda ndivyo sivyo au yakatafsiriwa ndivyo sivyo na mwamuzi wakati Emmanuel Mwandembwa. Yes, Emmanuel Mwandembwa, kuna baadhi ya matukio ambayo aliyamezea katika mchezo wa ligi kuu jana, Young African dhidi ya Namungo, mchezo uliomalizika kwa matokeo ambayo tayari nishakutajia. Kupitia kwa mchambuzi na mtangazaji wa habari za michezo David Kampista ameelezea tukio moja kubwa ambalo mchezaji alistahili kupata kadi nyekundu, lakini mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akapeta na hakutoa kadi, jambo kubwa ambalo linaweza kutafsiriwa baadaye katika kamati ya masaa 72 inayosimamiwa na ligi kuu ya NBC Tanzania. Taarifa yake anasema hivi: mnyama hakustahili, kwamba Manyanya hakustahili kuwepo dimbani, kwamba Edward Charles Manyanya hakustahili kuendelea uwanjani, alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akapeta. Kapsheni yake nyingine anasema hivi: wewe unasemaje? Hashim Manyanya alionyesha mchezo mbaya sana na hatarishi dhidi ya Joel Lomalisa Mutambala, na iwapo kile kiatu kingemkuta kisawasawa, afya ya waziri wa maji ingekuwa matatani. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa alipaswa kumwadhibu kwa kadi nyekundu moja kwa moja bila kupepesa macho. Afya ya mchezaji inapaswa kuzingatiwa zaidi, na kwa aina ile inaweza kuhamasisha wachezaji wengine kucheza watakavyo, huo kwamba kucheza watakavyo, na huo ni mchezo hatarishi zaidi. Anakwambia powered by dash dash. Lakini pia tukitazama kwa namna ya comments zilivyo za wadau kuhusiana na rafu mbaya ambayo mchezaji Manyanya alivyomchezea mchezaji wa timu ya Yanga. Tukitazama Manyanya alivyomchezea mchezaji wa Yanga Joel Lomalisa, comment za wadau ziko kama ifuatavyo. Nitapita na baadhi ya comment kisha tujue kinacho kuendelea. Nikitazama comment ya kwanza, anaitwa Edgar Biva, anasema hivi: kabisa yani kaelekeza mguu kwenye paja, da sema Mungu ni mkubwa. Anaitwa Tony 1673 anasema hivi: uwe unakaa kimya kabisa. Anaitwa Gerard Mbinga anasema hivi: direct red card. Anaitwa Jennifer Yusuf anasema hivi: mbona mnamtukana hivyo, kosa lake ni nini? Anaitwa Shadi Indal anasema hivi: kabisa mwamuzi kachezesha dash dash, naona ameandika tusi napita nalo kiaina. Anaitwa Tony 1673 anasema hivi: wewe nawe hiyo Yanga yako usizidishe mahaba. Sasa ulitaka acheze chumbani kwako na mpenzi wako, au kama hakustahili kuwa uwanjani? Naona kidogo comment nyingine ni za ukali, lakini taarifa ndio ilivyo. Anaitwa Nabii Samuel 9 anasema hivi: faulo ya kawaida sana. Lakini pia anaitwa Edgar Biva, naona comment hiyo imerudiwa. Anaitwa Vitalis 8156 anasema hivi: Kampista, mbona wachezaji wengi wa timu nyingine wanaumizwa sana mpaka kukaa nje kwa muda mrefu, lakini sikuwahi kuona ukiposti mwamuzi alitakiwa kufanya nini? Iweje leo kwa Joel Lomalisa umetoa povu hivyo? Bahasha zitawaua nyie, kisa kuipamba Yanga. Anaitwa Henry Mashad anasema hivi: hakustahili kivipi? Yani mpira umeingiliwa na wajinga sana. Anaitwa Adimaya 7 anasema hivi: kwanza sijui kwa nini hajamvunja aise, safi Sana Manyanya bado yule mwenye mdomo sungula, vunja goti naye arudi kwao. Anaitwa Yusuf Sami Sami anasema hivi, punguza mahaba. Comment ni nyingi sana, nami nakwambia kwamba tutapita na kile ambacho kinaandikwa on social media kuhakikisha unapata taarifa za ukweli na wakati. Anaitwa Babu 34 37 anasema hivi Basha eti, lakini pia anaitwa Mokta Mernest anasema hivi wai kachukue firimbi, lakini pia anaitwa Munganule anasema hivi takataka wewe, kwa hiyo unataka kusema nini? Anaitwa Dula Rashidi anasema hivi yani wewe mpumbavu kabisa. Anaitwa Franka Minyonge 09 anasema hivi mmeanza machao wa GSM, lakini pia anaitwa Rose Prosepa 15 anasema hivi mbwa dash dash. Naona comment yake ni neno kali kabisa. Anaitwa Dula Rashid anasema hivi katika Wahaya wapumbavu wewe ni namba moja, kwamba huyu ni Mhaya mpumbavu, kwamba yeye ni namba moja. Ni comment kidogo zenye ukali kwa namna moja au nyingine, wakimlaumu mwamuzi, lakini pia wengine wakilaumu mchambuzi aliyezungumza hilo. Anaitwa Ngonyani 953 anasema hivi nenda kamtoe. Anaitwa Abdalla HTZ anasema hivi nenda kamtoe wewe. Yes, comment ni nyingi sana, nami nimepita na baadhi ya comment kuhusiana na swala la Joilo Malisa Mtambala kuchezewa rafu hatarishi au rafu mbaya na Edward Charles Manyanya. Kwa upande wako unalizungumziaje hili? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.